Hakika imeweza kuwadia, huku Wakenya wakisherehekea wakiadhimisha siku ya madaraka kote nchini. Nimekita kambi hapo uwanja wa Suguta ambapo sherehe ya madaraka imeweza kung'oa nanga tayari, huku Wakenya wakisubiri kusoma kwa hotuba ya rais itakayosomwa na Bi Esther Mwaura. Wakenya wanajivunia uhuru wao kutoka kwa mkoloni. Wakenya wanajivunia uhuru wao kutoka kwa mkoloni. Hii ni baada ya kuongozwa kwa miaka mingi zaidi. Ila kuna wageni walioweza kufika hapa hivi kwa siku ya leo, ikiwemo MCA wa sakata hii hapa tulipo Moracha na mwenzake Ongoba. Nikirejesha mitambo studioni, niite wako Sikdota nitaitika nitaridhika.
Shukran sana Sick Doctor kwa habari hiyo.
Mtazamaji, ulimwengu wa sasa kunayo magonjwa ambayo yanachipuka na hivyo kuwaathiri binadamu kote ulimwengu, hali ambayo imelazimu shirika la afya duniani kuwahimiza binadamu kutunza usafi wa mazingira. Mwanahabari wetu Eric Nyakina ameandaa taarifa hiyo na hii hapa taarifa yake.
Naam, baada ya kuteuliwa kwa waziri wa afya Susan Wafula, Wakenya bado wana matumaini makubwa kwa suala la magonjwa litaweza kushughulikiwa na kupungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, Wakenya wanamtaka waziri aweze kuangalia magonjwa kama vile saratani, ugonjwa wa kisukari na hata wanaougua ukimwi. Akizungumza kutoka Afya House jijini Nairobi, waziri wa afya amewataka Wakenya wote waweze kujilinda dhidi ya ugonjwa wa malaria ambao kwa sasa ndio ugonjwa tishe humu nchini, na kuwasihi wote ambao hawajapokea neti waweze kufika katika vituo vya afya ili waweze kujiandikisha. Ni jukumu lako ewe Mkenya kulinda afya yako dhidi ya magonjwa yanayochipuka kama vile kipindupindu, homa ya mapafu na mengineo mengi, kwa kuzingatia usafi wa maji na chakula ambacho unakila. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kusonga mbele kama taifa. Na mwisho nakuaga nikisema kuwa ni vyema utahadhari kabla ya hatari. Nikiripotia runinga ya MMBC kutoka kaunti 045, uwanja ukiwa ni wa Suguta, nimekuwa wako Nyakina Eric, kwako studio.
Shukrani sana mwanahabari wetu Eric Nyakina kutoka kaunti nambari 045 kwa habari hizo.
Uchumi wa taifa na gharama ya maisha yazorota. Tupate habari zaidi kutoka kwa mwenzetu Nazan Beki atupe uhondo.
Naam, uchumi ni sekta ambao hufanyiwa mapinduzi sihaba kila kuchapo. Aidha, mapinduzi haya yameathiri pakubwa kote nchini. Hii ni baada ya bei ya bidhaa kwenda mwendo wa kasi. Ni dhahiri kuwa hapo awali tulinunua sukari kilo moja kwa shilingi 200, lakini sasa hivi tununua sukari hiyo kwa shilingi 240. Aidha, wote maskini na matajiri wanatumia kikombe kimoja, sahani moja, pia moja, meza moja. Wananchi wanamsihi Rais mtukufu William Samoei Ruto kushughulikia suala hili, kwani hawajui waanzie wapi wamalizie wapi. Pengineko wanafunzi nao wanaomba kutia bidii licha ya hali ngumu ya maisha, kwani hapo kesho bila kisomo basi haitawa rahisi.
Nazan Deki, MMBC, kwako studio. Shukran sana Nazan Deki kwa habari hiyo.
Kwingineko ni kuwa sherehe ya Madaraka Day zinazidi kushuhudiwa leo hii kote nchini. Mamia wa Kenya wameweza kuhudhuria sherehe hizo kwa kedi na mbwembwe. Na sasa tunaungana mbashara na mwanahabari wetu Dukedom Makori akiwa kaunti ya Kisii. Iwapo Dukedom Makori unanipata shwari?
Naam, Donald Derrick, na kupata kwa njia shwari kabisa nikiwa moja kwa moja katika uwanja huu wa Suguta ulioko katika eneo bunge la Bobasi, kaunti ndogo ya Nyamache, eneo la Kisii, ambapo shughuli nzima kuhusiana na masuala ya sherehe za mashujaa zinazidi kunoga, ambapo wageni kadhaa wameweza kupata fursa ya kufika katika eneo hili kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinaadhimishwa ipasavyo. Hapo awali tuweze kumwona naibu county commissioner Bi Esther Mwaura akifika katika uwanja huu, ishara tosha kwamba sherehe hizi zitaanza kunoga hivi baadaye. Na kumbuka ndio mgeni mkuu wa siku ya leo, na ataweza kuwasilisha hotuba ya rais ambayo Wakenya wengi ambao wameweza kupata fursa hapa kusikiza ni lipi haswa Rais William Ruto atakuwa anazungumzia siku ya leo.
Na vilevile walimu kutoka shule mbalimbali na vilevile ikiwemo shule ya wasichana ya Suguta, ikiwemo shule ya upili ya Maji Mazuri, ni mojawapo ya shule ambazo zimeweza kupata nafasi ya kufika katika eneo hili kuhakikisha kwamba shughuli hizi zipo shwari. Lakini niruhusu tu niweze kuzungumza na mmojawapo wa mwananchi ambaye ameweza kufika katika eneo hili, atujuze, je, kulikoni? Labda uanze kwa majina yako na
Kwa majina naitwa Nehemia Mose, mzee wa hapa. Naona hii sherehe iko sawa sawa, na Mungu awabariki wanafunzi, na waomba mfanye bidii sana sana. Asante.
Labda mimi nikujuze kwa yule Mkenya ambaye hajaweza kupata nafasi kufika hapa, una lipi la kumwambia?
Mimi nataka kusema hii sherehe ni ya kila mtu, lakini kwa sababu ya hii katiba ambayo imekuja ikaruhusu watu hawana heshima, ndio utawaona hapa, na kwa sababu wanaona kwamba sherehe tangu uhuru haijafanya chochote, kwa sababu tunalia
Naam. Na labda unatarajia maoni yako kwa ujumbe wa hotuba ya rais lipi?
isikuze vitu chini kama sukari, ugali na kila kitu.
Asante, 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 asante.
Naam, Donald Derrick, huyo ni mmojawapo.
Naomba wakatishe mahojiano zaidi kwa sababu ya wakati, katisha mahojiano zaidi
Huyo ni mmojawapo wa.
kwa sababu ya wakati.
Shukran sana mwanahabari wetu Dukedom Makori akitupa taswira kamili katika uwanja wa Suguta.
Naam. Kwa upande mwingine, tunayo historia kuhusu vita vya majagina, vita vya ulimwengu na majagina waliotukomboa kutoka mikononi mwa wakoloni. Judy Kanpatash ana uhondo zaidi.
Damu ilimwagika kote ulimwenguni, vilio vya uchungu na masikitiko vikasikika. Ni vita ya kwanza na ya pili ya dunia ambayo ilizua hofu na wasiwasi katika nafsi za walimwengu. Ni historia iliyopevu na ya kudumu katika maisha ya mwanadamu, kwani mwanadamu aligeuka ghafla na kuwa mnyama na kuanza kumwangamiza mwanadamu mwenzake. Vizazi vingali vinazaliwa, nayo historia bado yazidi kuzinduliwa usiku na mchana. Tunapowakumbuka majagina wetu, tukumbuke kwamba walijitolea mhanga ili kutupigania. Liwalo na liwe alitangaza, lisemwe lisimuliwe, ulimwengu sio uwanja. Judy Kandipatashi, runinga ya Maji Mazuri Broadcasting, kwako studio.
Asante wanahabari. Maji Mazuri Secondary weke wimbo tafadhali.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi letu nikisema wahenga wasemalo kuwa kilichoandikwa kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho.
Saa 7:05 tumepitwa na wakati.
Na kabla niondoke studioni, ningependa kuachia wasia kuwa usisahau kusali kila kikucha, kwa maana baadhi ya marafiki zako ni wanafiki, wamejawa na wivu na hawangependa kuona ukifaulu. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tunatimiza ndoto. Niite Donald Derrick, nitaitika, nitaridhika.
Asante, asante mtangazaji studio, asante kwa habari kemkem.
Shukran.
Mwenzetu Aisha.